Tupo kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya maonesho ya wajasiriamali ambayo yameandaliwa na CRDB na pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na waziri wake Dorothy Gwajima.
Unaonaje fursa hii iliyokuja kwenu vijana na leo mmekuja katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, unaionaje, unajisikiaje?
Sisi kwetu ni fursa kubwa sana kwa sababu hii fursa kama vijana tunapata nafasi ya kukutana na vijana wenzetu, lakini pia tunapata nafasi ya kukutana na taasisi mbalimbali kwa sababu sisi ni vijana na pia vijana tunajitafuta na kuendelea kujiangalia katika namna zingine za mitaji na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo kukutana kwetu hapa tunapata fursa ya elimu na kujua namna ya kuweza kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa katika swala la mitaji.
Kuku One Group mmetuandalia nini?
Kuku One Group sisi kama vijana kutoka kata ya Segerea, sisi tumeandalia swala zima la ufugaji wa kuku, ambalo ili swala la ufugaji wa kuku tunahusisha ni elimu ya ufugaji wa kuku, elimu ya ufugaji wa kuku kisasa zaidi, lakini pia vifaa vya kisasa kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Mfano kama unavyoona kuna mashine, lakini pia kuna madawa na ni vifaa mbalimbali kama cages kwa ajili ya kufugia kuku wa mayai na vitu vyote mbalimbali ambavyo tumeviandaa katika banda letu la Kuku One. Hii ni mashine kwa ajili ya kuangushia mayai ya kuku. Hii mashine ni mashine ambayo imetengenezwa na kijana wa Kitanzania, sisi wenye Kuku One, ambazo tumezizalisha hapa hapa Tanzania. Na pia hii mashine ina uwezo wa kubeba mayai 120 sasa na tray 4 za mayai. Lakini hii mashine yetu hapa ni mashine ambayo ipo full automatic, inaweza kufanya vitu vyote yenyewe ukisha seti na ukaiachia kaendelea na kazi zake kama kawaida.
Inazalisha au inafanyaje?
Inazalisha vifaranga. Unavyoweka mayai tunategemea baada ya siku 21 kupata vifaranga vya kuku vikiwa vipo tayari.
Hii inauzwa au ya mfano tu?
Ipo hapa kama mfano, lakini pia ipo hapa kwa ajili ya kuuzwa pia.
Kiasi gani?
Hii hapa mashine ina uwezo wa kuchukua mayai 120, inauzwa shilingi 800,000 za Tanzania.
Akina naona kuna mashine ndogo kabisa hapa. Hii ni mashine ya nini?
Hii ni mashine kama hii hapa ya kutotoresha, lakini tofauti ya hii na hii, hii ni zimetengenezwa hapa hapa, tumezitengeneza sisi wenyewe, lakini hii hapa ni zimetoka China, zimeagiza kutoka China direct. Hii ina uwezo wa kuingia mayai 240. 240 na inauzwa shilingi 1,050,000.
Hongera sana kwa kuwa wabunifu kutujengea mashine kubwa hapa hapa ya kuzalisha vifaranga. Na hapa
Katika sisi Kuku One tunadili na dawa pia. Kwa hiyo katika kikundi chetu cha Kuku One kuna watu ambao wanadili na dawa, so unaweza kitengo maalum kwa ajili ya dawa, au mabobea kabisa katika kuhudumia kuku katika upande wa madawa.
na kitengo maalum. Yuko wapi mtu wa kitengo yuko wapi hapa? Karibu kaka, karibu. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Edwin Michael Luvanga.
Wewe ndo mfamasia.
Mimi ni mtaalamu wa mifugo.
Mtaalamu wa mifugo ndo mambo ya madawa. Haya, tueleze katika kuku wetu wale wanavyokuwa wakubwa kama vile, kuna dawa gani mnaowapa za kinga na nini?
Ndio. Sawa. Sawa. Tunategemea kuku akipokea tangu vifaranga, kuna dawa zipo za kuanzishia zinafahamika, kuna vitamini, antibiotic zipo nyingi na dawa mbalimbali nyingine ambazo zinatumika. Ila kwa sasa hivi Kuku One Group tuna bidhaa moja ambayo nzuri itamsaidia mfugaji kupunguza matumizi ya madawa. Tuna hii Selco PH, tunaitumia pia kwa wafugaji wetu. Imekuwa na mchango mkubwa sana. Inasaidia kupunguza matumizi ya madawa ya antibiotic na protozoa, inasaidia mmeng'enyo wa chakula na pia hata harufu ya bandari inakuwa inapungua. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi tu.
Mtaalamu, unavyosikiaga kwamba kuku wakiwa muda mrefu ukiwaacha wakiwa wanakula uchafu wao huwa wanafariki. Je, inakuwaje hilo swala? Likoje?
Sawa. Tunategemea uchafu utakuwa una vikorokoro vingi, vimelea vya magonjwa, ambao vimelea vya magonjwa inaweza kuwa ni bakteria, protozoa.
Kuna dawa gani unaweza ukawapa?
Zipo, kuna dawa nyingi.
Labda ya kusafisha banda au dawa ya kuwapa kunywa?
Sawa, hizi ni za kunywa, ila tunategemea zitumike kama kuku anaumwa. Ila kama ni dawa za kusafishia banda kabla kuku hawajaingia au baada ya kutoa kuku bachi ya kwanza, zipo nyingi tu tunazitumia pia.
Sawa, na hapa kuna dawa nyingine gani hapa? Maana naona kuna dawa mpaka za mbwa hapa, naona kuna chakula pedigrees naziona hapa.
Sawa. Sisi kama Kuku One tumejitahidi, tunadili na mifugo yote kidogo, si kuku tu, ila mingine pia tunasimamia miradi ya watu. Tuna chakula cha mbwa kipo na dawa nyingine za virutubisho. Tunaweza kusema ni virutubisho, si dawa. Kama hizi vitamini pia zinatumika kwa mbwa.
Hii bei gani hiyo dawa?
Hii hapa ni shilingi 7,000. No. Kuna hii hapa. This one. Hii ndo vitamini kwa ajili ya mbwa na mineral. Sawa.
Bei gani hiyo?
Hii ni shilingi 7,000.
Haya, na hii ya kuosha hii dawa uliosema ya kuwapa kama bei gani hiyo?
Hii inaitwa Selco PH. Hii bei yake, hii ni lita 1.
Okay.
Ya, bei yake ni shilingi 14,000.
Mnapatikana wapi?
Sisi hapa Kuku One Group tuna wataalamu wa mifugo ambao wana ofisi sehemu nyingi tu. Hii utaipata Banana, hata Kisutu soko kuu hapa karibu na Mnazi Mmoja utaipata. Tuna mawakala wetu.
Namba za simu.
Namba za simu watatutafuta kwa namba 0711 60 64 75.
Unawaambiaje wafugaji waliokuwepo nyumbani na wanaotutizama katika Ubungo Media, unawaambiaje?
Sasa mimi naambia kwamba mradi ili uendelee na ukue inabidi ukutane na watu sahihi.
Sawa.
Basi sisi tunawakaribisha.
Asante sana.
Na watu wataalamu wa mifugo tupo kwa ajili yao.
Asante sana.
Watutafute.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Hawa ni kuku aina ya chotara wanaitwa broiler. Sifa ya hawa kuku ni kuku ambao wana uwezo wa kuperform zaidi kuliko kuku wetu wa kienyeji wa asili. Sifa ya huyu kuku wa kwanza, jogoo wake anaweza kufika kilo 3.5 na kuendelea. Lakini pia sifa kubwa zaidi ya huyu kuku, yeye mayai huwa hayatamii na anataga mayai kwa mfululizo. Kunasema kwa kawaida tetea moja linaweza likataga kuanzia mayai 200 mpaka 280 kwa mwaka. Lakini pia sifa nyingine kubwa ya hawa kuku, tunasema ni kuku ambao unaweza ukatumia mayai yake kibiashara. Kwa maana gani? Unaweza ukapata mayai na ukapata na mashine yako ukaendelea kuzalisha vifaranga na kuviuza, ikawa ni moja ya njia nyingine ya kupata kipato.
Kuku mmoja ana thamani ya bei gani?
Kuku mmoja hapa na thamani kama jogoo na thamani ya shilingi 25,000, tetea na thamani ya shilingi 18,000. Yeah.
Okay.
Lakini vifaranga vyao ambavyo tunavizalisha sisi, kifaranga kimoja kina thamani ya shilingi 1,600.
Huyu mpaka kufikia kutotoa mpaka kufikia hapo ni muda gani?
Kufikia kumtotoa mpaka hapa wana umri wa miezi 10.
Miezi 10.
Miezi 10 mpaka hapa.
Unasemaje kuku hawa? Hem, tuelezee Pugu Media, tuelezee.
Yeah.
Unatuelezaje? Unatushawishi vipi tuweze kuja?
Mimi nawashawishi kwa maana kwamba hawa kuku ni kuku ambao wana perform zaidi kuliko kuku wetu tuliowazoea. Kwa hiyo unapokuwa na kuku kama huyu, tegemea kupata matokeo makubwa kuliko kuku hawa ambao tumewazoea kila siku ambao tunao mitaani kwetu.
Je, mnafanya delivery?
Ya, tunafanya deliveries kuku hawa tunazunguka nchi nzima, tunaweza kukuletea popote ulipo, tunasafirisha tunakuletea. Lakini pia vifaranga vyetu na pia vinafika sehemu zote.
Je, mnafanya package?
Package ya hawa kuku tunafanya, wapo katika shop mbalimbali, mabucha mbalimbali, unaweza kukuta Kuku One Group, utakuta bidhaa yetu ya kuku ikiwa
Na nembo yenu ipo ya Kuku One Group.
na nembo yetu ipo ya Kuku One Group.
Okay.
Vijana ambao tumejikusanya, tumeendelea kujipanga taratibu, tumeweza kupata mtaji kuendelea na kufungua biashara hii hapa ya kuku, lakini pia tunaendelea kushirikiana na mamlaka za serikali ambazo zipo katika kata zetu, lakini kupitia viongozi wetu kama maafisa maendeleo, viongozi wetu wa kata na wengine wote wamekuwa wakitusapoti sisi kupitia zile wanasema mifuko ya maendeleo ya jamii ambayo sisi inatusapoti kama grupu na kama vijana ili kuendelea kupushi biashara zetu.
Jina naitwa Mariam Bake, niko hapa na vijana ambao wanaitwa Kuku One.
Sawa sawa.
Huwa mara nyingi mimi nimekuwa ni mteja wao na nawashukuru vijana wa Kuku One kwa ajili ya kunisaidia. Nimetoka sana kimaendeleo. Huwa mimi nachukua vifaranga kwao wanapokuwa wadogo kabisa, kuanzia mwezi mmoja mpaka wanapokuwa wametimiza miezi 6. Ni kuku ambao wanakuwa wanachukuliwa kwa ajili ya kutaga. Wakishataga wanageuka tena, wanakuja wanakuwa wateja wangu kwa ajili ya kuanua wale mayai kwa ajili ya kwenda kuwatotolesha. Kwa hiyo mimi huwa situmii nguvu nyingi ya kutafuta soko. Nachukua kuku kwao, lakini na wao pia wanakuja wanachukua mayai kwangu kwa ajili ya kwenda kutotolesha tena. Ndo maana niko hapa na vijana wa Kuku One.
Na unawasapoti vijana.
Na ninawasapoti vijana na mlezi wao pia. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba wasikae, wapo vijana wenzao. Hata kama hana hela lakini anaweza akawa na mawazo. Lakini pia wakijiunga, Kuku One huwa inatoa ajira kwa sababu hawa vijana hawafanyi kazi peke yao.
Unasemaje, unaisemaje hii fursa iliyoletwa leo katika wilaya yetu ya Ilala hususan katika mkoa wa Dar es Salaam na Mheshimiwa mkuu wa wilaya? Unaliongeleaje hii fursa ya wafanyabiashara?
Hii fursa iko vizuri kwa sababu iko kwa ajili ya kutoa vijana na vijana wenyewe ndo hawa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkoa, lakini pia Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima mwenye wizara yake, lakini pia zaidi tumshukuru mama Sana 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 kwa kuleta hizi fursa, akaifungua njia kwa ujumla. Tunamshukuru sana kwa sababu pia anatulelea vijana wetu na ndio maana tuko hapa.
Na